Ya Nairobi wamehimizwa kujihusisha kwenye hafla za kuwashirikisha umma ili kuweza kutoa maoni yao kuhusu bajeti ya zaidi ya shilingi bilioni 42 ya kaunti ya Nairobi katika juhudi za kupokea migao mahususi kwenye sekta mbalimbali. Wakizungumza hapa jijini Nairobi, watetezi wa haki za kibinadamu wa Youth Alive wamesema bajeti ya Nairobi ya mwaka 2024 mwaka 2025 inapaniwa kuwashirikisha wakazi wote wa kaunti hii na pana haja ya kujitokeza kupeana maoni yao ya jinsi pesa hizo zitakavyo kuweza kugawanywa. Serikali ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja inalenga kuongeza bajeti ya Nairobi kwa mwaka wa kifedha mwaka 2024-2025 hadi shilingi bilioni 42 kutoka bilioni 40.7 za mwaka huu. Kutokana na bajeti hiyo, shilingi bilioni 20.06 zitapatikana kutoka mapato ya ndani huku bilioni 20.9 zikipaniwa kupatikana kutoka mapato ya nje.
And no, but equally you can ask an interpretation from our legislature.
And one of the things, youth being the biggest component of the population, youth being the biggest beneficiary of services within the county, it is equally very important then to onboard their voices on such a process, such important process, so that as they go to public participation tomorrow, we actually prepare them today to know which areas to keenly look into, to look at the budgeting, and equally want to understand the programs and sub-programs that are budgeted for the next financial year.
Currently holding a capacity building session with the young women to give them the knowledge to hold duty bearers into account on issues to do with the Nairobi City County budget estimates financial year 2024-2025, especially on issues to do with social protection and provision of gender-responsive public services during emergencies.
Today we were looking at the budget estimates, and this is very important because as they go to the public participation forums tomorrow, we need them to have the information. We need them to know exactly what they are asking for, because then after that they need to write submissions and ensure that their needs are prioritized.
Tukiachana taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba wakaazi wa Makunga, eneo bunge la Navakholo katika kaunti ya